Na mwana michezo popote ulipo, karibu kwenye Soka in Swahili, channel nambari moja ambayo inakuvutia na kukujuza habari kede kede za kimichezo. Tafadhali, kama hii ndio mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Na moja taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni mara baada ya Toto Tundu Bernard Morison kutemwa na klabu yake ya Young Africans. Sasa mchezaji huyo amekuwa akihusishwa kuhitajika na vilabu mbalimbali kutokea hapa nchini Tanzania, ambapo vilabu vitatu vimetajwa kuiwania saini ya mchezaji huyo aliyetemwa na klabu ya Young Africans, Bernard Morison. Bernard Morison kutokana na majeraha yake ambayo amekuwa nayo imemfanya mpaka klabu ya Young Africans waamue kumtema licha ya kuwa ni mchezaji mmoja mzuri sana. Na pia Bernard Morison anatajwa kutaka kubadili uraia wa Ghana awe Mtanzania. Sasa moja kwa moja tena kwenye hii taarifa ambayo inasema Bernard Morison, kuna vilabu kama vitatu hivi kutoka hapa nchini Tanzania vinamwania mchezaji huyu ambaye ametoka kutemwa na klabu yake ya Young Africans. Na kama nilivyokuambia, Bernard Morison licha ya kutemwa lakini ni mchezaji fulani hivi mwenye high performance. Umeona, nadhani hapo utakuwa umenipata uzuri. Timu ya kwanza ambayo inatajwa kutaka kumwania BM33 Bernard Morison ni Azam FC, ambapo timu hii kwa sasa ama kuelekea msimu ujao ipo kwenye maandalizi mazito na imekuwa ikijinoa vyema ama ikiboresha kikosi chake kuelekea msimu ujao wa soka wa 2023 wa 2024. Pia Azam FC tayari wameshamtambulisha Feisal Salum Feitoto ambaye alikuwa akitokea katika kikosi cha Young Africans, na kwa sasa ni Bernard Morison ambaye naye ametemwa kutoka katika kikosi cha Young Africans, na Azam FC wanahusishwa kuitaka saini ya mchezaji huyo machachari Bernard Morison, raia wa Ghana ambaye kwa sasa anataka kubadili uraia wake kutoka kwa Mghana na kuja kuwa Mtanzania. Je, yeah, Azam FC kama ni kweli unamuania Bernard Morison utakafanikiwa kuinasa saini yake? Ila kumbuka Bernard Morison ni mchezaji huru kwa sasa. Kwa hiyo klabu yote ambayo itaweka ile hela ambayo atakuwa anataka yeye, basi moja kwa moja ataenda kusainiwa katika kikosi hiko cha Azam FC. Pia timu nyingine ambayo inatajwa kumwania Bernard Morison ni Singida Big Stars ambayo kwa sasa imebadilishwa jina na timu hiyo nayo inatajwa kumhitaji Bernard Morison. Kama unavyojua Singida ni miongoni mwa zile timu ambazo zimekuwa zikichukua wale ma All Stars kutokea katika vilabu mbalimbali ama walioachwa na vilabu mbalimbali. Umeona, tumeshuhudia hiyo Singida ukimchukua Pascal Wawa, na wachezaji mbalimbali kama kile Meddie Kagere, Haruna Shamte, wote hao ni zile High Stars, umeona. So kwa sasa na Singida Big Stars wanatajwa huenda ukaiwania saini ya mchezaji huyu Bernard Morison. Kumbuka hii ni tetesi za usajili. Je, Singida watafanikiwa kuweza kuiwin sign ya Bernard Morison ama vipi? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Ila kumbuka Singida ama Bernard Morison kwa sasa ni mchezaji huru. Kwa hiyo timu yoyote ambayo ataweza kuweka dau ambalo Bernard ataweza kuliridhia, basi moja kwa moja atakwenda kusaini katika klabu hiyo, kama ni Singida Big Stars au Azam FC. Pia klabu nyingine ambayo inatajwa kumwania mchezaji huyu Bernard Morison ni mwajiri wake wa zamani Simba Sport Club. Umeona? Pia Simba Sport Club nao wanahusishwa hivi kuitaka saini mchezaji huyo machachari Bernard Morison ambaye hivi juzi tu ametoka kutemwa na klabu yake ya Young Africans. Kama unavyojua Bernard Morison alikuwepo katika kikosi cha Simba Sport Club kama msimu miwili mmoja uliopita hivi. Umeona? Na alikuwa na high performance licha kuwa alikuwa hapati sana na katika kikosi cha kwanza, lakini alikuwa ni mchezaji mmoja mzuri sana. Sasa anahusisha tena kurudia ama kuhitaji katika klabu yake ya zamani ya Simba Sport Club. Umeona? Kwa sababu gani vilabu hivi vitatu vinamwania Bernard Morison? Kwa sababu Bernard Morison kwanza ana ujuzi katika michezo ya kimataifa. Nakumbuka Simba, Azam FC pamoja na Singida, wote hawa wapo kimataifa, na huenda ndio sababu ambayo inapelekea kwa sasa mpaka timu zote hizi kumwania mchezaji huyu, kwa sababu ana ile high quality ama ana high knowledge kuhusiana na michuano hii ya kimataifa, hususan katika michezo ya vilabu bingwa, hata pia kombe la shirikisho, sababu na Young Africans wametoka huko huko, kwa sababu yeye ana uelewa mkubwa kuhusiana na michezo hiyo ya kimataifa. Umeona? Je, vilabu hivyo vitatu mlikutajia, je, vitaweza kuinasa saini ya Bernard Morison ama vipi? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona, ila kumbuka hizi ni tetesi za usajili kutoka hapa Soka in Swahili. Usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo. Thank you and bye bye, na kufuatilia Soka in Swahili.